Info Channel. Subscribe now.
Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo Zuchu kosa alilofanya, ndio maana unaona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards, ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa speed na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nao kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic, ukisema hii tuzo Diamond ya kustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, basi hata wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalao ya Amina. Umeelewa vizuri? Kwa walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni ziko 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua ni nini ambacho kinaendelea. Basi kwa kusema hayo machache, Marekani nyimbo za Watanzania zinapigwa na sio wote, lakini nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo. Sikia. Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani. Kwa hiyo sasa, mbona wewe hujasikia wangu? Sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini? Wewe mbona ujikiti kwa mmeo? Mbona kama ni kweli unachokizungumza. Kwanza mimi nashukuru sana kwa namna ambavyo makampuni yanazidi kuniamini na hata vijana ambao nimewafundisha kazi wanapata na wenyewe wanafuata nyayo zangu, wanaaminiwa. Sasa hivi nawafundisha kwamba kuna sehemu utavua shati, sehemu usivue, sababu unaharibu. Kuna sehemu ukivua shati unaharibu, sababu sasa waliona Baba Levo Akivua shati anapata makampuni na wenyewe wanavua shati popote. Sasa hii sio nzuri. Au sio bwana? Hii sio nzuri. Kuna sehemu watulie. Nimeenda Marekani nilitulia kama mligundua. Marekani ni ndoto ya vijana wengi sana wanataka kwenda Marekani. Na mimi nilienda nikachunguza ni kikwazo gani ambacho kinawakuta Watanzania wanapokuwa wanataka kwenda Marekani. Moja ilikuwa ni namna ambavyo upatikanaji wa visa hapo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Nikagundua makosa makubwa yanayofanywa na vijana wengi au watu wengi wanaosafiri kwenda nje. Cha kwanza ni namna ambavyo fomu inajazwa, yeye anakuwa hajui ni nini kimejazwa ndani ya fomu. Kwa akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, alafu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa, usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyinyi hatuwaulizi hivi? Elele elele. Sasa nyinyi ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu. Unaenda dunia ya kwanza. Maswali hayawezi kufanana. Alka chako. Hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale na mitambo yao wakiingiza tu details zote zinashuka. Cha nne ambacho ni kikubwa kinachosababisha kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i-approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi. Mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani, raia wa Marekani akikupenda, awe ni mwanamke au ni Mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa, ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi nimeziona. Na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako, na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaja kusupport Watanzania wenzako. That is.
Lakini moja ya vitu ambavyo mimi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.